Sio tu mimi, katika watu tofauti tofauti tumekuwa tukisikia akizungumzwa, kuna mzito anakuja, kuna bosi anakuja, kuna mwenye hadhi anakuja huko njiani, na kila mtu ana shauku ya kutaka kujua anakuja nani, kwa sababu gani, ana ajenda gani, anatuletea nini. Lakini katika kuja kwake, kabla ya kuja, mimi ni miongoni mwa watu ambao wameniteua sema niwe msemaji wake au niwe mwenezi wake. Sasa hajaniambia ni useme anayekuja nani, lakini ameniambia kabla ya kuja nitangaze tarehe gani anakuja, na kabla ya kuja angependa vitu gani na vitu gani ili yeye aweze kuja. Wenye mamlaka kidogo, wenye hadhi wanakuwa wana misingi yao, na ule misingi yao ndio inafanya utamu uongezeke. Sasa ameniagiza mambo matatu kama sio manne. Cha kwanza kabisa ameniambia tarehe 17 kesho, amesema tarehe 17 niwe kikao na kamati kuu. Kamati kuu ni ipi? Mtaiona. Niwe na kikao na kamati kuu, kikao maalum ambacho cha uandaaji wa mambo mawili. Cha kwanza ujio wake tarehe 24, lakini cha pili tarehe 26 na tarehe 27 kumsherehekea kuja kwake, na sio tu kumsherehekea yeye, lakini angependa Watanzania wote kwa pamoja iwe siku ya kujivunia Utanzania wetu katika hadhi ya juu. Kwa tarehe 17 tutakuwa na kamati zima kuu, tutakuwa pale, tutazungumza kama mwenezi wake, tupanga mpango. Tarehe 24 tutakuwa tuna siku yake maalum, ndio anayokuja. Namkaribisha vipi, anafikaje, watu kumuona, anaingiaje. Wenye nafasi kidogo anakuwa na mbwembwe, kwa sababu riziki anakuwa nazo. Anapoingia pale tunampokea vipi, shamra shamra zake. Na mimi miongoni mwa vitu ambavyo nimeomba kwa hizi maiki zilizokuwepo hapa kwa nyingi, nikaomba nyinyi pia tarehe 24 wote mpate kualikwa. Tusihitaji tu kwenye press, katika mambo mengine mazuri tukanyimana. Hapana. 24 wote inshallah tuwepo, tumkaribishe. Lakini ukiacha hivyo, atakapokuja tarehe 24, tarehe 26, tarehe 27 ameniagiza tumwandalie tamasha moja kubwa sana. Sio tu kubwa, maana kuna tamasha yenye kubwa, lakini tamasha lenye hadhi ya juu. Lengo la tamasha hilo kuhakikisha kwamba ujaji wake kwa yeye kuja kushirikiana na Watanzania wote, industry yote, kusherehekea Utanzania wetu katika hadhi ya juu. Lakini pia haitofanyika siku moja, itafanyika tarehe 26 na tarehe 27. Sasa kufanyika kwa tarehe 26 na tarehe 27 tamasha, maana yake hadhi ya juu kwelikweli, maana yake vitu vimepangika kwelikweli. Anaonekana kabisa yeye sio mtu wa mchezo mchezo, anataka mambo yawe mambo, anataka hadhi, anataka Watanzania na Utanzania wetu watu waone kwamba ni kitu cha thamani kwelikweli. Na kwa bahati nzuri tarehe 27 mimi ni miongoni mwa watu ambao nitaperform, sitakuwa peke yangu. Watu wanao perform tarehe 26, wasanii mbalimbali, sio wasanii, magwiji mbalimbali wa sanaa. Tarehe 27 pia magwiji mbalimbali wa sanaa tutawataja hapa, lakini kuhakikishie kwamba vipenzi vyenu vyote vitakuwepo, vyote vitakuwepo. Na licha ya yote, kikubwa ambacho kimenifurahisha sana ni kwamba bosi amesema hawa watu wote uingiaji wao wanatakiwa tu wahakikishe wanakunywa tu Serengeti, wanunue Serengeti. Katika kila baa utakuwa unaenda kununua Serengeti, iwe klabu iwe nini, kila huko ndo utakutana na mwaliko wako, utakutana na tiketi yako. Ziko baa zaidi ya 300 zote kuhakikisha kwamba Sisi kama Watanzania tunasherehekea Utanzania wetu katika hadhi ya juu. Kwa hiyo nishukuru sana, na kwa ukubwa nishukuru Serengeti. Nazungumza kwa sababu gani? Of course kuna makampuni mbalimbali na tunawakaribisha pia, lakini Serengeti aliposikia ni namna gani tunataka kufanya kitu ambacho kinawafanya Watanzania kusherehekea Utanzania wao, kukutana pamoja, kujivunia kwenye hadhi ya juu, wakasema kwa sababu sisi ni brand ambayo ya Watanzania halisia kutoka Tanzania, ambao tunapenda Watanzania, wakawa on board straight up. Na nadhani wengi wetu hapa sio wageni na Bite Vibes, hawanaga jambo dogo katika kufanya mambo. Na mimi nikamwambia kwamba sisi mwaka jana tumefanya mambo mengi katika mikoa tofauti tofauti. Binafsi mimi sijagusa Dar es Salaam na miaka kidogo, na hata kama kuna sehemu ilitokea Dar es Salaam siwezi kusema ilikuwa ni show, aidha ilikuwa ni kusapoti au kusalimu. Tarehe 27 tunafanya show Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaalike ndugu jamaa na marafiki. It's been a while kwangu mimi, ni muda mrefu, na nikamwambia miongoni mwa vitu ambavyo niwapongeze kiukweli Serengeti, na nimeomba sana, nimwambia kwamba huyo bwana anayekuja tukifanya jambo la udogo udogo hatutomheshimisha, atatudharau Watanzania wote. Kwa jinsi tutapokuwa anaingia kwa mbwembwe zake, kwa jinsi ambavyo anasikia Watanzania tunayoyafanya, kwa hadhi tuliyokuwa nayo na hadhi ya juu ambayo amesema tumwandalie, kwa sababu Watanzania wafurahi, basi stage, maandalizi, yaani hii itakuwa ni siku ambayo sio tu tamasha. Nikisema tunajivunia, tunafurahia, tunasherekea Utanzania wetu kwa hadhi ya juu, basi itakuwa ni siku ambayo kila aliyekuwepo duniani macho yote yako kwenye nchi. Shughuli itakuwa viwanja vya Posta tarehe 24 na tarehe 27. Cha kufanya kuanzia sasa hivi ninapozungumza, popote ulipo, kamata Serengeti zako, agiza. Au unapoagiza unapata access ya kuweza kupata tickets au kiingilio cha kuingia. Lakini kutakuwa kuna meza maalum, kuna sehemu maalum ambazo hizo zitakuwa zinauzwa. Kuna meza za VIP, kuna meza maalum ambazo hizo zitakuwa zinauzwa kwa package maalum. Kwa hiyo kwanza nishukuru sana Serengeti, nashukuru sana. Binafsi mimi ndio kwa mara ya kwanza kufanya shughuli na nyinyi kwa ukubwa namna hii, na mimi nimekuwa nikiwasikia sana ukubwa wa mambo mnayoyafanya, and I'm super excited kwa sababu it's been a while kiukweli sija perform Dar es Salaam, kuja kufanya na nyinyi. Sina cha kuahidi zaidi ya kusema kwamba aliyejaliwa afya, atakayejaliwa afya, atakayebahatika. Maana kwa Serengeti na kujua muda huu huko kwenye mabaa na nini zitakuwa kupatikana, sasa zitakuwa zipatikana. Kwa hiyo utakayebahatika kununua Serengeti umepata tiketi. Tukutane tarehe 27. Mimi nitaperform tarehe 27, lakini sitaanza tarehe 26 kuna watu. Alafu tarehe 27. Na mnanijua sina jambo dogo jamani. Asiya perform muda mrefu. Na miongoni mwa vitu nitakavyoviomba ndugu zangu hao, siku hiyo hata watafutie watu wa kuwasaidia wao washuti. Nataka ndugu zangu wote walio hapa niwe na sehemu yao special. Celebrate nao tu. Na mimi sio kwangu mimi, lakini hata kwa Serengeti pia wamekuwa wametuunga mkono kwa muda mrefu. Tazama hizi mic zilizokaa hapa. Kwa muda mrefu wametusupport, wamefanya nini? Na mimi nitaomba itakuwa safi kama tutapata majina yao, tuwaombee pia official ofisini kwao kwamba jamani, kuna watu wetu hawa, sisi tunawaomba, tuna sehemu yao tumewaandalia katika hii siku tarehe 26, tarehe 27, wao wakija pale, wasishike kamera, wasishike, wawepo pale sehemu ya hadhi ya juu.
Tumelichukua hilo, tumelichukua.
Kazi yetu kuwafurahisha.
Noted, hilo limechukuliwa.
Yes.
Ni jambo zuri, lakini pia nimesikia ndugu waandishi wa habari kwamba nanyiwe mmepata nafasi ya kuweza kutambulika, na hiyo siku ni siku ya hadhi ya juu na ni hadhi ya juu kweli kweli.
Yes.
Kwa hiyo siku inabidi kama msahau kidogo hivi mic na kamera, na nyinyi muweze kuja kuenjoy na kusherekea na kufurahi. Hii ni habari nzuri, lakini pia ukiangalia ni siku mbili mfululizo.
Yes.
Sasa kama siku mbili, basi maanake hata hizo ruhusa ambazo katika ofisini kwenu huko inabidi pia muombe siku mbili. Yaani ni kwamba hatulali, ni tunakesha au tunakesha tena, yaani tunakesha tunakesha tena.
Ni tunakunywa tu Serengeti. Na waje wafurahi, wanafanya kazi kubwa. Waje wafurahi siku hiyo. Na hawa pia.
Supu nyama choma nini,
Hawa mimi hao ninakuwa na upendeleo nao maalum. Tarehe 24 anapokuja bosi, tarehe 24 bosi ndo anakuja. Hawa nataka niwe na sehemu nao maalum. Yaani hao siku hiyo mimi nataka ni hao si hadhi ya juu.
Waenjoy
Yaani hadhi zao zile. Hizo hiyo siku hizo hadhi zao zimepanda siku zote kwa sababu mambo wanafanya haya.
zipande
Hii mikoa yote ya kuongea hapa pasipo wao huko nje haifiki hivi. Kwa hadhi zao ni kubwa, ndio maana kwa hapa. Lakini siku hiyo sisi tunataka yani hadhi zao tuzikumbatie.
Kama kuna kitu hivi Diamond, lakini kama bado una yaani kuna kitu tarehe 24.
Tarehe 24 nimekwambia bosi anakuja. Kwenye hizi mbwembwe zote yote hii ni kwa mpaka tarehe 26 27. Mimi nimeagizwa tu. Sio jambo langu. Yaani mimi,
Umeteuliwa
yaani huyo mtu, huyo bosi kateua mpaka Simba, nije nimzungumzie, nipige kudele tu. Mimi nimzungumzie tu.
tarehe 24 na unataka au enjoy nao
Alafu kanipa jukumu tarehe 27 hakikisha na perform mwenyewe na watu wengine. Kwa tarehe 26 tuna perform list ya wasanii mbalimbali, tarehe 27 tuna perform. Ila tarehe 17 kaniagiza nikae na kamati kuu. Kamati kuu kina nani? Tarehe 17.
Tutajua
Taomba upendeleo kwenye kamati kuu hiyo, kwa sababu najua neema za kwenye kamati kuu nazijua.
bana, mmepewa mashavu ya hatari hapa, ndugu waandishi wa habari, mbona kama mfurahi?